Yameibwa pamoja na bidhaa nyingine za kielektroniki za kima cha mamilioni ya pesa baada ya kupata habari kutoka kwa wananchi. Magari hayo ni trela moja pamoja na magari mawili ya kibinafsi, huku washukiwa 9 wa wizi huo wakikamatwa. Kulingana na naibu kamishna wa eneo hilo Kutua Kisili, magari hayo matatu yaliibwa katika maeneo tofauti mwezi wa Februari.
Wakati nimebai Kama spika. Hiyo ni gas cooker ya mwaka gani?
Hii ni ile.
Tuna magari matatu ijapokuwa mnaona mawili, yote ambayo yaliibiwa katika siku tofauti katika mwezi wa pili. Moja liliibiwa tarehe 14 mwezi wa pili, ile Dualis. Fielder ikaibiwa tarehe 14, lakini yote yamekuwa recovered kwa sababu ya effort ya officers wetu pamoja na ripoti ambazo tumeweza kupata kwa raia wema. Hapo chini mnaona kuna recovery ya TV nyingi ambazo ziko hapo, runinga nyingi na assorted items zote ambazo hizi zimeibiwa Naivasha na kukua recovered Naivasha.
Tuko na suspects watano wenye tumepeleka kotini. Kati ya hawa mmoja ni wale wawizi wa mabafu ambaye tumepata akiwa ameiba gari hiyo Kitwalis pande ya Nakuru. So huyo tumepeleka kotini, amechukua plea, amepewa bond ya 1 million, ameshindwa na ako remand kwa sasa hivi. Items ambazo tumekuwa recovered, the electronic accessories, four suspects walipelekwa kotini na wakachukua plea, wengine walishindwa kulipa hizo bond, wako bado remand.
Uhaba wa walimu kaskazini mashariki mwa Kenya unaendelea kulemaza